Hello viewers, welcome to another episode of Student Connect at BRAIN YIELD PRE and Primary School.
Good morning, everybody. Good morning. My name is Dennis Ombaye Muniz, and this is BRAIN YIELD PRE and Primary School. Are you ready for the questions? Yes! Are you really ready for the questions? Yes! My first question. What is the meaning of first aid?
My name is Valeria John. I'm here to answer the question that has been asked. First aid is the help given to a sick person or injured person before being taken to the hospital.
Thank you, and she is correct. The next question. Anybody can mention for me items which can be found in first aid kit? Yes, Vivian.
My name is Vivian Honest. I will go to answer the question which has been asked. The first one, it is scissor, razor blade, cotton wool, painkillers. Thank you.
Okay, I'm going to ask the third question. And the third question it is, what is the meaning of the word first aid kit? Yes, Kubai?
My name is Kubaib Zahur Makame. I'm going to answer the question which I have been asked. First aid kit is the box which keeps the instrument of first aid. Thank you.
The next question it is, who can tell me the importance of the first aid? Yes, Arif.
My name is Arif Abdulkadir Ramia. I am going to answer this question which I have been asked. Importance of first aid brings hope, reduce pain. Thank you.
The next question it is, who can tell me where can we find first aid kit? Yes, Tulo.
My name is Tulo Ado. I'm going to answer the question which I'm being asked. The place where we can find first aid in the hospital, at school, at offices, and playground or football pitch. Thank you.
The next question it is, who can tell me the part of the female reproductive system? Mary?
My name is Mary Philip. I'm answering the question which have been asked. The first one is vagina, the second one is ovary, the third one is uterus, the fourth one is oviduct. Thank you.
The next question it is, who can tell me the part of the male reproductive system? Yes, Valeria.
My name is Valeria John. I'm here to answer the question which has been asked. The first one is penis, sperm duct. Thank you.
I'd like to ask the next question. Who can tell me the part of the digestive system? Shadrach?
My name is Shadrach. I'm going to answer a question which I have been asked. From the mouth, there is teeth, tongue, esophagus, stomach, pancreas, liver, gallbladder, small intestine, large intestine, anus. Thank you.
The next question, it is, who can tell me the part of the flower? Part of the flower. Who can tell me? The next question, it is, who can tell me the 7 continents in the world? Kennedy?
My name is Kennedy Sud. I'm here to answer the question which I have been asked. The 7 continents which are found in the world are, we start by Africa itself, South America, North America, Australia, Asia, Europe, and Antarctica. Thank you.
My name is Mary. Are you ready for the questions?
Yes!
Okay. Starting with the question. What is family? Belinda, you're welcome.
3, 2, 1.
My name is Belinda Hekima Alfulani. I'm going to answer this question. Family is a group of people who are closely related to each other. Thank you.
Okay. The next question is, list 4 types of family. This question goes to Arif.
My name is Arif Abdulkadir Ramia. I'm going to answer the question which I have been asked. The 4 types of family are single parent family, orphan family, nuclear family, and polygamy family. Thank you.
The next question is, what is photosynthesis? This question goes to Jake.
Thank you once again. I was saying photosynthesis
Photosynthesis is the process whereby plants make their own food. Thank you.
Jina langu naitwa Adela Adibedi Bushaija, ni mwalimu, ni mlezi wa watoto, lakini pia katika shule ya BRAIN YIELD mimi ni mkuu wa shule. Nasimamia shule hii kwa kipindi kirefu toka ilipoanza, nimekuwa pamoja naye katika usajili wa shule. Tumeisajili shule mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 3, ikapata usajili ambao ni EM 18595. Kwa hiyo huo ndio usajili wa shule yetu. Shule imesajiliwa kabisa, ina sifa ya kusajili wanafunzi wa darasa la 4 pamoja na darasa la 7, na maanisha katika mtihani wa taifa. Shule hii imeanza tukiwa na malengo makubwa sana ya kulea watoto katika nchi yetu ya Tanzania, Dar es Salaam na katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tumelenga kuwasaidia watoto wanaozunguka eneo hili kutoa elimu bora na sio bora elimu. Watoto wanafika shuleni katika mazingira kama mnavyoyaona, mazingira yetu ni mazuri sana ambayo yanakidhi mahitaji ya mtoto katika kujifunza. Mtoto wetu anayefika shule hii amekuwa na utaratibu wa kugoma hata kurudi nyumbani kwa sababu ya mazingira ambayo sisi tumekuwa tukiwapokea na kuishi nao kwa upendo. Tuko na walimu, wafanyakazi wasiokuwa na walimu, wasiokuwa walimu, tukishirikiana pia na wazazi. Shule yetu iko katika eneo ambalo linafikika. Wazazi wanaweza kuleta watoto shuleni, watembea kwa miguu wanaweza kutembea wakafika shuleni, lakini pia tuna magari yanayowaleta watoto katika shule yetu. Hatuna shida na usafiri sana kwa sababu shule haiko katikati ya mji ambako watoto wamekuwa na usumbufu wa kuvuka barabara kubwa ama magari yanayotembea kwa mwendo kasi. Kwa hiyo shule iko katika mazingira ya usalama. Tunalenga watoto wa miaka kuanzia miaka 2 mpaka darasa la 7. Hivi sasa shule yetu ina watoto kuanzia baby class, nikiwa na maana miaka 2 mpaka darasa la 5, lakini tunaendelea, mwakani tutakuwa na darasa la 6. Mwaka huu tumefanya mtihani wa taifa, huu mwaka ambao tuko nao tumefanya mtihani wa taifa darasa la 4. Usajili wetu ulienda vizuri na tunaamini watoto wetu watafanya vizuri kwa jinsi ambavyo tumefanya. Ninakuhakikishia katika hilo kwa sababu mtihani wa moko wilaya ya Kinondoni katika shule zenye idadi ya wanafunzi chini ya 40, mtihani wa moko ya kwanza tulikuwa wa kwanza kiwilaya, lakini pia moko iliyofanyika ya pili ya mwezi Oktoba tumekuwa watatu kiwilaya kati ya zile shule zetu zote 164. Kwa hiyo ninaamini kabisa katika taaluma tunayotoa shule hii ni elimu bora na wanafunzi wanafanya vizuri. Nikija katika kipengele cha malipo, bado sisi tunalipa vizuri, tuna utaratibu mzuri kabisa ambao tumejiwekea. Mzazi yeyote mwenye uwezo wowote anaweza kulipa. Ada yetu ni nafuu sana. Kuna wale ambao wanalipa kwa awamu tatu kwa mwaka, lakini pia kuna wafanyakazi watumishi ambao tuna uhakika wana uwezo wa kulipa vizuri hata mwishoni mwa mwezi, tumekuwa tukizungumza nao. Lakini pia shule yetu imekuwa ikitoa huduma mbalimbali kwenye jamii tukishirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, wajumbe, viongozi wa afya, tumeshirikiana na watendaji wa kata. Tumekuwa tukijishughulisha katika shughuli zote za misiba, shughuli zote za maendeleo ya kijamii, utengenezaji wa barabara. Kwa hiyo shule yetu kwa kweli ni eneo ambalo ninaweza nikasema tumekuwa ni sehemu kimbilio kwa jamii iliyotuzunguka. Na nimezungumza kwa habari ya walimu. Walimu walioko mahali hapa ni walimu rafiki kabisa na watoto. Wamekuwa wakiwapenda watoto, wakikimbizana na watoto, wakiimba na watoto. Kwa hiyo hata mtoto anapokuwa anataka kurudi nyumbani, kama nilivyosema, anajisikia hataki kwenda nyumbani, anataka kubaki shuleni. Walimu wamejenga uwezo wa kupenda watoto na kuwafanya sehemu ya familia yao. Na wazazi walioleta watoto katika shule hii nadhani ni mashahidi katika hili. Lakini pia wafanyakazi wasiokuwa walimu, maanko wanaoendesha watoto kwenye magari yetu wamekuwa msaada mkubwa. Tuna watu wazima ambao wanaendesha watoto, wamewafanya watoto wao.
Mara nyingi tumekuwa tukisikia taarifa ambazo sio nzuri kwenye magari zinazokuwa zinaleta uharibifu wa watoto, lakini katika shule hii hilo tumelisimamia vizuri. Tuna wazazi wanaopeleka watoto majumbani, wanawachukulia kama watoto wao, na wamekuwa watu wanaowasaidia hata wazazi wao watoto wetu hawa katika kuwalea watoto. Ni watu ambao wana hofu ya Mungu, wanampenda Mungu na wanalea watoto. Jambo ambalo ninataka nikusisitize wewe unayenitazama mchana wa leo au siku ya leo, Brain Yield ni shule ya mfano. Brain Yield ni shule ya kukimbilia. Brain Yield ni shule ambayo hautajuta ukileta mtoto wako. Nasema hivyo kwa sababu ninazo sababu kadha wa kadha. Jambo la kwanza, watoto wakifika hapa wanakula chakula bora, nikiwa namaanisha wanapata lishe, wanakula chakula ambacho kimeandaliwa vizuri, wanakula chakula kilichotengenezwa katika, nikisema balanced diet nadhani nitakuwa naeleweka vizuri kwamba ile lishe inakuwa iko vizuri. Watoto wakija hapa, watoto wanasoma kwa vitendo, kuna vyumba vya kompyuta, mtoto anaingia pale anasoma, anajifunza kwa udadisi. Tunasema hivyo kwa sababu mission yetu sisi na vision imelenga kitu kimoja, kwamba tunataka kila mwanafunzi awe na udadisi, aendeleze udadisi aliyokuwa nao kutoka nyumbani na aendelee kuwa na ugunduzi, akiwa ana nia ya kukua, akiwa na nia ya kukua kwa upendo katika familia zilizo imara, familia zilizo na wazazi wanaojitambua, akisapotiwa na fellowship mbalimbali, huku tukiwa tunafanya training na kutoa skills mbalimbali. Kwa hiyo mtoto wetu atakayekuwa mahali hapa ni mtoto atakayekuwa tofauti. Ukiangalia hata motto wetu wa shule wanasema together we make the difference with excellence. Maana yake kwamba kwa pamoja tunafanya yaliyo tofauti lakini kwa ubora. Kwa hiyo sisi tunatamani kutoa mtoto aliye bora katika shule ya Brain Yield. Walimu walioko mahali hapa wameandaliwa kwa ubora kutoa watoto walio bora. Wazazi wameliona hilo. Leta mtoto wako Brain Yield, ujisikie furaha, ujisikie kuwapenda watoto kama sisi tunavyopenda watoto. Ni sehemu ya maisha yetu. Lakini pia tuna malengo. Tunasema nini Brain Yield ya baadaye? Brain Yield ya leo sio ile tunayowaza. Leo tuko darasa la 5, tumefanya mtihani wa darasa la 4 mwaka huu, mwakani darasa la 6, darasa la 7. Brain Yield ndani ya miaka hawa walioko darasa la 5 watakapokuja kufika darasa la 7, tunamaanisha kwamba hautatangatanga kumpeleka shule nyingine. Tutakuwa na sekondari mahali hapa. Hiyo sekondari ni kwa ajili ya mzazi ambaye utakuwa umeshatuliza akili yako, umemleta mtoto akiwa na miaka 2 Brain Yield, anamaliza darasa la 7 Brain Yield, form 1 anajiunga hapa pa Brain Yield. Kwa hiyo utakuwa na mawazo tulivu, mtoto wako anasoma katika shule yenye mawazo imara, mawazo yanayompeleka mtoto mbali. Tofauti na hapo, nina malengo makubwa, sio tu kwa kupeleka watoto sekondari, lakini pia watakavyokuwa wamefika katika vyuo au elimu ya juu, wawe ni watoto wanaojitambua ambao hawawezi kufika kule wakateteleka, ikaonekana kwamba walikuwa wanafanya vizuri kwenye shule za msingi na sekondari, lakini wamefika chuo kikuu wameshindwa. Tuna watoto ambao wanajieleza vizuri, wanaweza kupambanua mambo. Watoto ambao tunawaandaa hapa ni watoto ambao akifika kwenye mashindano ya watoto, kwamba unataka kuwapeleka katika competition yoyote, mtoto wetu awe kidedea na awe anaweza kuuzika. Mashindano ya watoto nikiwa na maana kwamba sasa hivi utakapompeleka mtoto yeyote kwenye soko la elimu, basi atakayekuwa ametoka Brain Yield aonekane ni mshindi katika masuala yote ya kujieleza, kujitambua, kutenda chochote ambacho mtoto anatakiwa kukifanya, basi atakuwa amefanya katika weledi wa namna hiyo. Zaidi ya yote, ninapenda nichukue nafasi hii pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wenyewe kwanza walituamini, walifika wakaikagua shule, wakaridhika, wakaona ni mazingira bora, ni shule ambayo inaweza kupewa usajili, na tumeendelea kufanya nao kazi bega kwa bega katika halmashauri yetu na manispaa ya Kinondoni. Afisa elimu wa taaluma, wote tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri, hawajawahi kutuangusha na hawajawahi kuja hapa Wakakutana na dosari ambazo zinaweza zikawafanya wajutie kuisajili shule hii au kuingiza katika orodha ya shule zinazopatikana katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hilo pia ninawashukuru viongozi wetu wa serikali. Nashukuru mkurugenzi wa shule ya BRAIN YIELD ambaye pia alikuwa na maono. Nimewahi kuzungumza naye akasema shule hii ameiwaza kuifungua ndani ya miaka 5, 15 au zaidi, kwamba angekuwa na shule. Kwa hiyo maono yake hayo yalipotimia, shule nayo imetokea. Kwa hiyo alichokiwaza kukifanya ndicho kilichotokea siku ya leo mnavyoiona. Lakini meneja wa shule, mkurugenzi wetu ambaye anaitwa Mr. Gervas Ruiza pamoja na Madam Beatrice Kashaga, hawa watu walioisimamia na kuianzisha hii shule ni watu wa muhimu sana kwa eneo la Salasala, kwa kata ya Wazo, lakini kwa wilaya ya Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla. Zaidi ya hapo, ninapenda ni shukuru basi vyombo vya habari ambao wametufikia siku ya leo kwa kuona kwamba sisi ni sehemu au tunaweza kuwa sehemu ya kuleta yale ambayo yanafanyika shuleni kwetu. Tunayo mambo mengi sana, nadhani yaliyoletwa ni kidogo, lakini naamini siku nyingine watakapoweza kufika wataweza kuleta mambo mengine zaidi ya haya ambayo tumeyaonyesha kwenu. Nipongeze pia viongozi wenzangu, makamu wa shule, wahasibu na wafanyakazi wengine wote ambao ninafanya nao kazi hapa. Bila wao sisi hatuwezi kuendelea, kwa sababu taasisi kila mmoja ana eneo lake. Anapofika asubuhi, mwalimu mkuu hawezi kwenda jikoni kupika, au hawezi kwenda kuosha vyombo, hawezi kuangalia watu, hawezi kuendesha gari. Kwa hiyo hao watumishi wote tunaamini ndio waliosababisha leo BRAIN YIELD ikafikia katika viwango mlivyoviona.